Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Baadaye nikashangaa ndo mume wangu anarudi, bwao lina maji yamefurika halina samaki. Anarudi kwanza, amerudi na suruali na shati, nguo zingine sijui walichoma moto mimi hata
Hiyo hapo mniambie, hapo inakuwa imepita muda gani amekaa kwa mwanamke wake alafu anarudi?
Alikaa kama ni miezi 6.
Alafu anarudi. Anarudije? Ana, hem nielekeze vizuri. Yaani anasemaje? Aoni? Mimi ningeona aibu unajua. Mimi nisingerudi. Anasemaje?
Si akili zimeachinia.
Unakuwa umechanganyikiwa. Nisimulie jinsi alivyorudi.
Alirudi kwanza siku mimi nimetoka zangu kuuza samaki, watoto wananiambia mama, baba amerudi. Amerudi, sijui nyinyi na baba yenu. Hongera kwa kuwa na baba. Baadaye nikakaa. Mimi hata sielewi Mungu, sijui aliniumbeje, sijui aliniumba tu, nimekuwa tu kwa kuwa nimezaliwa Taira, sijui.
Lakini inakutesa sana hiyo, hujagundua? Inakutesa eh?
Baadaye nilivyomuona nikapika chakula, nikaamua tu kukiweka chakula kwenye tipoti. Baadaye siku
Bwana mwenzako sijui utaniona mbea. Yaani nataka nijue. Alisema samahani. Yaani ana. Yaani vipi?
yule samahani haumbagi na yeye kwanza sijui ana aibu, basi nikamwacha, nikaona nikamwona siku hiyo anaingia analala, nikamwacha basi kumuuliza, lakini nikamuuliza kwa siku nyingine, nikamwambia ndugu yangu nguo ziko wapi nifue?
Kafika tu hivi.
Hanijibu. Anacheka cheka tu, leta nguo, sasa mbona unavaa nguo moja, nguo iko wapi?
Mwana karudi bila nguo.
Akanizugazuga kama siku ngapi, akapata mwanamke.
Kwa hiyo unataka kuniambia alivyofika hapa hakukuambia chochote, alikuwa wapi, anafanya nini, watoto wanaendeleaje?
Wewe kwanza mwenyewe alishajua.
Kweli?
Kwa sababu siku nyingine yeye nikaenda Forodhani, watu wakaniambia we unateseka kwa nini unashindwa kwenda kwa mume wako? Mume wako anaua samaki, kamuombe tu hata visamaki vidungu vile hata 50 ukae nazo hapo kilabuni. Siku hiyo nikambeba mtoto huyu hapo wala sita huyo.
Mdogo.
Nikachukua kipindi mdogo ndogo tu kama huyu, nikambeba mgongoni, nikakilita kumi kangu, nikaenda Forodhani. Kufika kwenda ndo nikakuta wanaota moto na mwenyewe mke wake wameshikana mikono hivyo. Sasa watu wameniona mimi, hey, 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 wewe leo, kumbe yeye haelewi wale wanapiga makelele ya nini.
Forodhani hiyo.
Kumbe wameniona mimi.
Wauni wanashangilia.
Wewe, hey, hey, angalia nyuma huko. Yeah. Anapogeuka hivi akaniona, akamwachia yule mwanamke mikono, akasimama mbele, akaenda kwenye mtumbwi kule.
Huyu
Naona fika pale mtoto akaanza kushuka, baba baba. Nikamshusha akaenda kwa babake. Nikamfuata alivyoanza kuchambua zile samaki. Nikamwambia Bavero, naomba msaada, watoto wanakufa na njaa. Nipe tu samaki hata 50, hesabu tu dungu 50. Hata nikakaange hata na maji au sijui nikavichome tu kwenye waya, nikauze nipate hata 200 ya watoto. Kwa sababu naona umeshajiziuka, unaona. Hakunijibu. Akakaa akaendelea kuchambua samaki, mimi nimesimama. Sasa mtoto nilimvalisha t-shirt jeupe, akawa anabeba yale masamaki, anajichafua.
anajichafua.
Baadaye nimekaa, ni jibu lililotokea pale, we mama, njoo. Anamuita bibi wake.
Huyu bibi yake mwingine sasa. Mbele yako.
Mbele yangu, kuchukua mwanamke, pakia masamaki yale kwenye roba. Alivyopakia huko mwanamume amebeba gukambale gukubwa. Akaniacha pale pale, jibu alionipa akanitemea mate na kuondoka.
Alikutemea wewe.
Akatema tu mate kama
Pembeni.
nililia. Nikambeba mtoto wangu, mkaka kanikuta nalia, wewe unalia nini? Akahadisia, akasema pole, kaa kwenye bodaboda twende. Nikarudi mtoto kachafuka matope, hata kasamaki kamoja.
Hujapata.
Nikarudi nikafika hapo. Nikapitiliza kituoni. Kufika kituoni nikaenda kujieleza. Wakaja na siku yenyewe kumbe na yeye sijui nafsi ikamsuta.
Aliona aibu.
Akaona aibu akatoka na aliko kuwepo kwa mke wake, akaja pale pale nyumbani kachumba fulani kaliko anaishi nani. Baadaye akaja pale akasema sasa tutamkuta wapi? Nasema tuende nyumbani, kama hayupo tumfuate, yuko sehemu fulani anapokaa mimi napajua. Napofika tu au akaniambia we yupo kwa Salum, yupo kwa Salum wakina hao hapo, akaniambia yupo kwa Salum. Nikamwambia yupo chumba kile, mimi nikaenda kufunga kwa nje. Kufika mle amelala mle mle. Wakamkamata. Hawajaliuliza swali, nasema mimi huyu nampa huduma zote. Zote mimi nampa.
Anajuai.
Zote nampa.
Wakaenda kituoni wakamweka ndani, kajieleza alivyojieleza pale. Mimi nikamwambia unavyoniona watoto hawajala kama unavyoona. Siku nikawa nilipofika hapa nyumbani nikawafurufutana kwenye mavumbi wote. Paka mavumbi wote nikawapeleka. Ndio maisha wanaishi watoto. Alafu sasa muangalie baba mtu handsome, muangalie hali ya watoto.
Uliwatia mavumbi.
Ni wote nikawagaragaza garagaza nikaenda. Alafu nikawapa adhabu mmoja mwenyewe sikumbeba alitembee mwenyewe. Nikajua mavumbi yote yatakuwa mwilini mwangu. Tukaenda. Nikawa naambia haya beba mia hii twende. Tukanunue pipi, tukaenda mpaka kituoni. Na yeye mwenyewe kufika kule, sikule wana search search. Search mfukoni akakuta na hela sio 50,000. Wakachukua zile hela. We mama, si unasema watoto hawajala. Hiyo hela nilikapikia watoto. Kanikata jicho, kamvua mkanda nini, ikabaki kawacha ndani.
Ndani.
Mimi nikarudi zangu.
Dada alikuwa anakuangalia kwa hasira.
Tamani ni mkabe huyu yule afe. Baadaye nimekaa nikamwona anakuja.
Alilala siku hiyo au alitoka?
Wajomba zake wanakaa hapo, wakaenda kumwekea mzamana. Akarudi. Alivyorudi alivyoondoka hata sikumuona tena. Mimi nikabaki nikasema nimepata hela, nikaendelea na maisha yangu. Nikashaizoea Migori. Nilikuwa sina. Ni maana yake akiondoka akinikuta na mimi maisha yanaendelea.
Yanaendelea.
Yanaondoka ndugu zake hata wakija, hata wakinitukana wakija, ugali kwa wingi wanaenda kuwanunulia mpaka nyama. Nawapikia chakula wanakula. Unaona? Baada tukaenda na maisha yale. Baadaye akarudi, alivyorudi ikawa ni vile vile. Maana yake akipata tu mwanamke, sio kusema labda niende yule mwanamke niende tu mara moja nirudi kwa mke wangu.
Nirudi. Lazima ahamie.
Lazima ahamie huko huko.
Na iliwahi kutokea anaendaga kijiji kingine au anakuaga hapa hapa Migori.
Migori hapa hajaenda hata wapi wala Chapuya wala wapi.
Hana noma. Hapa hapa unasikia na mwanamke sehemu fulani.
Hapo hapo.
Hana noma.
Wanawake wenyewe wengine ndio marafiki zangu naongea nao. Utakuta wanafika kunisanifu sanifu, ya mimi ndo wamenikuta sasa. Mbona dada huyu atutukani? Nikamwambia hawezi ukatukana, ila kumbe wewe umetongozwa bwana. Mimi siwezi nikakutukana.
Unasikia na unawaangalia na unapiga nao story.
Safi.
Yakaanza kubadilika.
Maisha yamefika kubadilika aliponipa mimba ya mtoto marehemu.
Ambaye by the way mkubwa na watoto naye wangapi?
Yupi huyu? Wanne.
Kule si tunaye mmoja Jose. Aya, toa Jose wa kwanza kwa mkubwa
Kule mmoja tu. Huyu hapo.
anaitwa nani?
Anaitwa Fili.
Fili wa kwanza, wa pili Anita, wa tatu Vero, wa nne ndio huyo aliyefariki.
Anita. Vero. Alikuwa Ivane.
Ilikuwaje? Alivyorudi ndo akaja kupa ujauzito wa mtoto wa mwisho. Wewe naye hujui hata kukataa Mavelo, yani Mavelo unakubali tu Mavelo.
Nilikaa kwa muda mrefu, nilimlea huyu Vero huyu mpaka miaka 9.
Okay.
Ulifikia mwaka wa 9 ndo nikambeba mimba.
Kwa kifupi na wewe ulimmiss baba Vero au vipi?
Nilimmiss, si mume wako jamani. Mume wako.
Kakubali. So niambie kilichotokea, ujauzito uliharibika au?
Haukuharibika. Nilipopata ile mimba ya yule mtoto nikaona mapenzi kwa mume wangu yanashuka. Kumbe ana mwanamke Mnyakyusa.
Kwa hiyo baada ya kuwa wewe umejifungua, yeye alikuwa na mwanamke mwingine hapa hapa.
Kwanza Mbeya. Ilikuwa Mbeya sasa. Sijui walikutana wapi, sijui wanakouza samaki huko, wanakovua huko. Baadaye kaona mwenzangu anavua kuna cha huduma. Baadaye hapo kipindi na mwanamke huyu Mnyakyusa, ana mwanamke anaishi na yule Mnyakyusa. Ana mwanamke tena hapa, hapa hapa tena.
Kwa hiyo Mbeya kuna Mnyakyusa mmoja, Migori kuna mwingine.
Basi mimi nikaona ni maisha haya nitafanyiwa hivyo.
Sio mpaka lini?
Nikasema sio riziki langu huyo. Ingekuwa riziki langu kwa ujana aliyotumia saizi angetulia. Baadaye akakaa huko akaja kuniomba msamaha. Amefika kuniomba msamaha, mimi nina mimba ya miezi 8. Ukikaa hivi utaona unagawana hapa laki laki. Lakini wewe utaona tu we shika nakupa 5,000 ya kula watoto. Hela yote natuma Mbeya. Mimi sijui kama na mwanamke Mbeya. Baadaye vijana.
Hivi mwanamume akikuita we unajisikiaje?
Maana sasa amekudharau wewe ndo hawala. Maana wewe maana sio mke, maana wewe amekuona tu wa kawaida tu.
Kawaida.
Lakini ujue unapata ujeuri wa kuitwa Baba Vero kupitia mimi Taila.
Ukajifungua Mama Vero.
Nikajifungua. Siku hiyo naenda kujifungua, yeye hayupo, ameenda kulala kwa hawala yake. Sina hata 100, nina 2,000, kama 2,000 niliyomsuka mtu. Nikamwomba yule dada nipeleke zahanati. Nikajifungua mtoto wa kiume ndio Ivani, alikuwa na kilo 5 na gramu 300. Nikajifungua mtoto la kiume, nikamshukuru Mungu kwa kunipa mtoto wa kiume. Siku hiyo naenda kujifungua, yeye hayupo, ameenda kulala kwa hawala yake.
Sina hata 100, nina 2000, kama 2000 niliyomsuka mtu. Nikamwomba yule dada nipeleke zahanati. Nikajifungua mtoto wa kiume, ndio Ivani, alikuwa na kilo 5 na gramu 300. Nikajifungua mtoto la kiume, nikamshukuru Mungu kwa kunipa mtoto wa kiume. Baadaye alivyopigiwa simu akarudi, bwana mke wako amejifungua, inabidi maji hapa. Akakimbia akanionyeshia ka upendo kama kwa kutaka. Baadaye hela ya kulipa pale hana, kumbe hela yote anatuma Mbeya.
Kacha.
Mimi nimejifungua hela ya kula hamna. Sasa ndugu yangu maisha kama haya, akaenda kwa mama mmoja hapa anakaanga samaki, akamkopa shilingi 500. Akatuletea, akampa yule dada, ndo kuanza kutupikia.
Yaani bro hana hata 5,000.
Hana hata 5,000. Hela zote maana mapenzi yote akahamishia. Maana ilikuwa tu hata ukimpikia ugali hapa. Maana akianza, yeah, alikuwa na simu kama hii. Maana akianza hivi ugali mpaka mboga tunajaa inzi.
Na ametingwa kwenye simu. Kweli?
Na mambo mengine sitaki hata kuhadisia.
Yuko busy na simu.
Jamani, kupenda kweli, usipende mwanaume akupende, usipende. Ukimpenda mwanaume atakusumbua sana. Mwanaume akupende.
Roho inakuuma na huyu mwanaume vipi?
Kila ninajitahidi namnunulia mume wangu mpaka nguo, matisheti akipita. Nafanya kazi zangu, namnunulia nakopa yale matisheti, nalipa. Utakuta ile t-shirt amevaa hawala yake. Amevaa hawala yake. Basi nifanyeje basi, nikaanza tu kumwacha. Baadaye nikakaa, mume wangu akaonyesha mapenzi mema kwa yule mdada. Kweli mume wangu alinitelekeza, aliniacha na kichanga ndani, akijatoka.
Kichanga kio kina umri gani?
Kilikuwa sijakitoa hapa, kinafukuzia kwenye umwezi hivi.
Akasepa.
Nafua yeye utakuta anasimama kama hapa. Halo mama, nimekutumia 55,000, umeiona?
Mbele yako?
Mbele yangu.
Velo hiyo hawezi. Velo hapana.
Kwa majina matatu mwanangu Ivani kalala kaburini.
Velo hiyo hawezi mbele yako. Velo haiwezekani.
Halo. Nimekutumia 53,000, umeiona? Sasa naongeza sauti usikie. Nimeiona baby, asante. Utafanyaje? Alafu mimi ananiambia wewe, hebu chukua. Unaona? 5,000 ananipa nipike. Kuanzia asubuhi nina kichanga kipo ndani. Sijapika, watoto wako shuleni hawajala.